Ili swala la kuwepo kwa mapandikizi ndani ya chama cha ANC kipindi wanapigania ukombozi wa watu weusi pale SA. Ni swala ambalo lilitafuna sana ANC miaka hiyo. Kwa mfano, mojawapo ya watu ambao wamekuwa wanashutumiwa sana kwamba walikuwa ni maagent wa serikali ya kibaguzi ndani ya ANC ni mke wa Rais Thabo Mbeki. Sio Mama Kwanda, huyu ni mke wake mpaka sasa na alimuoa kipindi yuko mafichoni ambao bado wangali wanandoa mpaka leo hii. Jina lake anaitwa Ni Dramin au Zanele Mbeki. Jambo mojawapo wengi hawalifahamu ni kwamba Thabo Mbeki enzi zile za vuguvugu la kupinga makaburu pale Afrika Kusini, alipokwenda kwa Oliver Tambo kuomba ruhusa kumuoa Zanele. Oliver Tambo alikataa, au kwa usahihi zaidi Oliver Tambo alimkataa Zanele. Alikataa katakata Mbeki kumuoa Zanele. Kwa miezi kadhaa Mbeki alikuwa anamsisitiza Tambo kiasi kwamba mpaka akafikia hatua ya kumwambia kama hatompa ruhusa kumuoa Zanele, basi hatooa tena maisha yake yote. Baada ya Mbeki kuweka pressure kiasi hiki ndipo Oliver Tambo akamruhusu Mbeki kumuoa Zanele. Baadaye kwa hiyo Mbeki na Zanele wakafunga ndoa. Na baada tu ya ndoa Thabo Mbeki alipelekwa Lusaka, Zambia kuwa katibu mkuu wa Baraza la Mapinduzi la ANC. Wakiwa hapo Lusaka, Zanele akapata kazi kwenye taasisi yaitwa International University Education Fund. Baadaye taasisi hii ilifungwa baada kugundulika kwamba mkurugenzi wa taasisi hii aliyekuwa akiitwa Craig Williamson alikuwa ni spy wa serikali ya kibaguzi Afrika Kusini. Hii ilikuwa ni mwaka 1981. Na kipindi hiki ambacho watu wapiganaji wa ukombozi wa Afrika Kusini, mtu kama kina Joe Gqabi, walikuwa assassinated na jeshi la South Africa baada ya anwani ya makazi yake ya mjini Harare, Zimbabwe, kuvujishwa kwa jeshi la Afrika Kusini. Na inaaminika anwani hii ilivujishwa na Craig Williamson, bosi wa Zanele mke wa Thabo Mbeki. Kwa hiyo maswali mengi yakaibuka kwamba je, ni kwa Craig Williamson bosi wa Zanele pekee alikuwa ni spy wa serikali ya Afrika Kusini? Au hata Zanele mke wa Mbeki na yeye alikuwa ni spy? Shutuma hizi za kuhusishwa kwamba alikuwa ni pandikizi la makaburu ndani ya chama cha ANC zingali zinamtafuna Zanele mpaka leo hii. Ndiyo maana kipindi cha urais wa Thabo Mbeki yeye Zanele akiwa kama first lady, alikuwa hatoi kabisa fursa ya kuhojiwa na vyombo vya habari, kwa sababu hakupenda kuulizwa swali kuhusu shutuma zake za kwamba ni aliwahi kuwa spy wa makaburu, tena ndani ya chama cha ANC. Nadhani unanielewa sasa ninavyosema kwamba kulikuwa na watu mpaka kwenye nafasi nyeti ndani ya chama cha ANC walikuwa wanatumika kuvujisha taarifa kwa serikali ya makaburu. Pia hii nadharia ya kwamba Kwanda aliona jambo akiwa kule Swaziland inaleta mashiko kwa sababu kipindi akiwa huko Swaziland mwaka 1976 ni muda huo huo pia ambao Jacob Zuma, ambaye kipindi hicho alikuwa ni bosi wa idara ya ujasusi ya ANC, pamoja na Albert Dhlomo, mshauri wa masuala ya ulinzi wa ANC, walikamatwa wakiwa hapo Swaziland baada ya anwani ya makazi yao ya siri pia kuvujishwa. Kuna uwezekano kwamba kijana Kwanda Mbeki ambaye alikuwa anaishi na viongozi wa ANC nchini Swaziland, kwa namna fulani alishuhudia mtu ndani ya ANC alivujisha location ya Zuma na Dhlomo. Nadhani unanielewa. Ndiyo maana kaka yake Mbeki pamoja na rafiki yake Mbeki Findile Mfeti wakamtorosha Kwanda kwenda Zambia na kumtengenezea identity ya uongo, ili sio tu kumlinda dhidi ya serikali ya South Africa bali pia dhidi ya wasaliti ndani ya chama cha ANC. Inaaminika kwamba pia kulikuwa kuna mtu aliye karibu na Mbeki alikuja kugundua kijana Kwanda alikuwa anaishi Morogoro, Tanzania, tena kwa identity mpya. Na ndiyo maana maafisa usalama wa Tanzania siku ile wakaenda kumuondoa pale kambini Mazimbu kabla hajafikiwa na madhila. Sasa swali linabakia, wale Waswahili waliomchukua Kwanda pale Mazimbu walikwenda kumficha wapi? Na swali lingine lazima utajiuliza.
Kwa nini mpaka leo hii huyu kijana hata baada baba yake kuwa rais, maana kwamba anaweza kumlinda dhidi ya wanaotaka kumuua, lakini bado hajajitokeza hadharani? Maswali haya nitayajibu siku nyingine. Lakini kwa sasa fahamu tu kuwa kuna uwezekano mkubwa kwamba maafisa usalama wa Tanzania walipomchukua toka pale kambini Mazimbu, walikwenda kumficha na kumtengenezea identity mpya. Na yawezekana mpaka leo hii Kwanda Mbeki bado anaishi hapa Tanzania kwa identity hii mpya. Na huu ndio mwisho wa simulizi hii iliyoandaliwa na Habibu Anga. Mimi naitwa Ananias Edgar.